For example, nikuchukulia wewe.
Aha.
Kama mimi tumejuana muda mrefu sana. Unaweza ukajijibu mwenyewe. Labda tu nikutolee mfano. Mimi na wewe tuna muda gani?
Muda mwingi sana. Tangia mwaka 2010.
Yale ni mahusiano, ni mapenzi?
Yale ni mahusiano.
Eh.
Ah, ule ni ukaribu.
Ule ni ukaribu.
Ni ukaribu, nazungumzia ni ukaribu ule. Mahusiano bado.
Sema mimi
Hujaelewa vizuri. Labda nikwambie kitu kimoja. Nafikiri kinachoanzaga, kitu ambacho kinaanza ni ukaribu, alafu kishaanza ukaribu unakuja kupenda.
unakuja mahusiano.
Ukishapenda ndio unaanzisha mahusiano.
Hamna.
Ehe. Sawa, hamna vipi? Dadavua nikuelewe vizuri, nieleweshe vizuri, uniivishe niingie katika darasa lako. Ehe. Una kwa mimi ndo nimeshinda.
Hujashinda ila hujashinda.
Sasa kama wewe una point wala mimi nimeshinda, ndio maana nasemaje? Kwa mfano sasa unapita pita shopping, umeona? Ukaiona gauni.
Eh.
Unaona? Kitu cha kwanza umefanyaje? Umeiona. Ukaisogelea, unatengeneza ukaribu. Sawa? Baada ya kuisogelea ukaitamani. Baada ya kuitamani ukaipenda. Baada ya kuipenda, si unauliza bei? Wanakujibu shilingi kadhaa. Ushaona? Wakishakujibu shilingi kadhaa, unainunua. Ukishainunua pata point.
Ah, ah.
Mimi na wewe tupoje hapo kwa mfano? Mimi na wewe tupoje? Tuna mahusiano, tunapendana au tuna ukaribu?
Mimi na wewe ni ukaribu.
Tuna ukaribu, si ndio? Hatuna mahusiano. Kwa maana mimi na wewe hatupendani.
Hatupendani.
Eh? Kwa wewe unipendi mimi.
Ah, inategemea upendo gani sasa?
Ah, tunazungumzia upendo tu hata wa kawaida.
Ah, hatupendani, hatupendani.
Eh?
Hatupendani.
Kwa hiyo unipendi, ndio maana hata sumu unaweza ukanipa, si ndio? Ngoja kwanza, sio unazungumza. Kwa hiyo mimi na wewe mahusiano yote ambayo ama ukaribu wote ambao tuko nao.
Kwani mtu unayempenda yukoje na mtu ambaye humpendi yukoje?
Ah, kupenda ni kile kitu ambacho unashare vitu vyote na mwenzio kwamba huyu bwana mtu nampenda, naweza nikashare naye kitu fulani, nikamwambia kitu fulani, nikamshirikisha kitu hiki, kitu hiki, kitu hiki, kitu hiki.
Ila upendo umebeba vitu vingi. Kwa hiyo mimi hatupendani ila tuna ukaribu.
Tuna ukaribu.
Eh, hatuna.
Na mahusiano hatuna. Hatuna. Kwa hiyo tuna ukaribu.
Tuna ukaribu.
Sasa unatisha. Kwa hiyo hatuna hata mahusiano mimi na wewe.
Hatuna, tuna ukaribu.
Urafiki hatuna. Uhusiano upo. Mimi na wewe ni marafiki.
Ah, ah,
Yaani tuna uhusiano wa kirafiki. Sasa nakataa tu hata hatoi point. Toa point sasa. Kwa nini hatuna mahusiano na kwa nini hatupendani? Kwa sisi ngoja. Kwa mimi hapa nimekuona kwa mara ya kwanza. Sawa?
eh.
Sawa? Kitu ambacho fikiri kitu ambacho kinaanzaga pale ni kitu gani? Si matamanio. Nimekutamani, si ndio? Si ndio? Baada ya kukutamani nikakupenda. Si ndio? Nikakupenda, nikaanza kutafuta njia za kutaka kuwa karibu na wewe ili nianzishe mahusiano ya kimapenzi. Mahusiano ya kimapenzi ndio mapenzi tayari hapo yamesha mapenzi tayari yalishaanza huko. Kwa hiyo nataka nitafute mahusiano ya kimapenzi. Sio, umenielewa hapo? Kwa hiyo jamani, sikilizeni. Huyu hana point. Huyu hawezi kueleza chochote.
Ah, ah.
Ngoja, huyu hawezi kueleza, hana point. Kinachoanzaga, kinaanza na mapenzi, sawa? Alafu inafuata mahusiano.
Hamna, inaanza mahusiano inakuja mapenzi.
Ah, tetea point yako. Inakujaje sasa? Kwa maana sasa wewe na mama yako mko vipi? Mna mahusiano, mna mapenzi?
Mimi na mamangu tuna mahusiano.
Mm. Mna mahusiano. Kwa wewe umpenda au upendani na mama yako?
Sasa ulivyomaanisha tofauti maana yake.
Mimi namaanisha upendo wa aina yoyote ule, uwe wa kawaida, uwe wa mapenzi.
Ila ukisema upendo umebeba vitu vingi. Hatupendani kwa mahusiano na kwa mamangu.
Kwa hiyo hampendani wewe na mama yako.
Hatuna mahusiano.
Kwa hiyo unaweza kuwa na mahusiano na ndugu alafu hampendani, si ndio?
Bana.